For the public consumption. Gen Man is here.
Huenda hii ni moja ya siri kubwa sana kati ya msanii Davido pamoja na mkewe Chioma kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, licha kuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea hasa zikihusishwa na msanii Davido kwa skendo ambazo zimekuwa zikiletea dosari penzi lao. Sasa na kupitia podcast itwayo The Bridge Show huko State ambayo amefanyiwa interview msanii Davido na kufunguka mambo mbalimbali, lakini kubwa ambalo ameweza kuzungumza ni kutoa siri ya kuwa alikutana Chioma katika kipindi ambacho hakuwa na utajiri, yani hakuwa tajiri, alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Na kwenye maelezo yake akasema kuwa nimekutana na Chioma kipindi ambacho sina hata pesa. Nilikuwa nikijisemea mimi mwenyewe kwamba kama nisingekutana na yeye na kwa sasa ningekuwa single na kisha nikakutana na msichana, basi nafahamu kabisa ama ningejua tu anazungumza na mimi ama angekubali kuwa kwenye mahusiano na mimi kutokana kuwa anajua yupo na nani, yani kwamba tayari ana jina, umaarufu na pia ana pesa. Davido akiendelea kwa kusema kwamba kwa upande wangu mafanikio ni pale ambapo unafanya kitu, unaona watu ambao wanakuzunguka waliokuwa na wewe kipindi ambacho hauna kitu, wanakuona kwa sasa wapi ambapo upo, yani kwenye engo ya mafanikio, na kuwa hiki ni kitu kizuri sana. Kuishia hapo akasema hivi, sio katika muda ambao unakuwa, yani unakuwa na mafanikio na kisha baada ya hapo unaanza kuhang na watu tofauti tofauti. Unapaswa kuwa keep watu ambao ulikuwa nao kipindi ambacho ulikuwa na struggle. So sikia hiki ambacho Davido anakisema hapa na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Like, I met my wife before I had money, like before. But I was saying to myself, if I didn't meet her and like now I was single and I met a girl, I already know, like,
It's not gonna be the same.
yeah, I'm cool, but you're talking to me because I'm Davido and I have money, you know what I'm saying?
Everything comes with it.
Yeah, so that's why, to me, my own success is when I'm doing something and I see everybody around me. All these people around me were there when I was nothing. And they see you now. That's the sweet thing to me. Like, whether it's awards, whether it's concerts, whether it's when I bought my first Rolls Royce. Like, when I bought my first Rolls Royce, I went there with my cousin that I remember all the times we used to talk about, we're going to buy this, we're going to buy this. And that's the feeling. Not that you blow up and you start hanging out with different people. You need to keep the people that were there with you, like, grinding. Like.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.